Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, katika nchi ya Angola, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, kwa wale wote ambao wanalifuatilia soka la Kitanzania na kuifuatilia klabu ya soka ya Simba. Ni mchezo wa raundi ya kwanza ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Primeiro De Agosto ya nchini Angola dhidi ya Simba Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kushinda katika mchezo huu, hebu gonga like, alafu hapo nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi, alafu tuambie kwa upande wako wewe unaifuatilia mechi hii ya Simba ukiwa maeneo gani, yani mkoa gani, nchi gani siku ya leo. Tunataka tuwajue mashabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu shabiki kindaki lazima atakwenda kucomment hapo chini katika eneo la kucomment na atalike video hii. Kuelekea katika mchezo huu tumeona kikosi cha wekundu wa Msimbazi tayari kimeshawasili katika nchi ya Angola kikiwa na ndege binafsi, na kikosi hiko kimeweza kuwasili na benchi zima la ufundi bila kuwasahau viongozi wa Simba na wachezaji 24. Kwa upande wa wachezaji ambao wameweza kuachwa ni wachezaji watatu, Peter Landa ambaye ni majeruhi, mchezaji Shomari Kapombe ambaye ni majeruhi na Jimson Mwanuke ambaye ni majeruhi, lakini wachezaji hao wengine wote 24 wako fiti na wote wanautaka mchezo huu. Na kwa mujibu wa kocha Juma Mgunda anasema kwamba ni muda yeye kuonyesha kwamba ni bora kwa kocha wazawa wanaostahili kupewa kuzifundisha timu kubwa. Kwa hiyo anaamini kikosi chake kitakwenda kufanya poa zaidi katika mchezo huu ambao unachezwa siku ya Jumapili majira ya saa 10 kwa saa za Angola, lakini saa 12 kwa saa za Kitanzania. Na ikumbukwe Simba wameweza kufuzu raundi ya kwanza mara baada ya kuwatoa Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi kwa aggregate ya goli 4-0, na mwamba Moses Phiri aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu, huku klabu ya Primeiro De Agosto waliwatoa Red Arrow ya nchini Zambia kwa aggregate ya goli 2-1, kwa sababu ugenini walishinda goli 1 na nyumbani kwao yani Angola waliweza kutoa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo inaonyesha ni timu ambayo inafunga pia na yenyewe inafungika. Sasa kwa upande mwingine, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Primeiro De Agosto ya nchini Angola. Kama kawaida ni mfumo ule ule ambao atautumia wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao utamfanya kujilinda zaidi na kushambulia kwa pale inapohitajika kushambulia, kwa sababu wako ugenini na wanahitaji kupata sare ama ushindi na kuhakikisha kwamba nyavu zao hazitikiswi. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Aishi Manula, golikipa ambaye ana ubora wa hali ya juu katika kikosi cha Simba Sports Club. Na mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba, namba 2 atakwenda kuanza Israel Patrick Mwenda. Hii ni mara baada ya Shomari Salum Kapombe kupata majeraha. Lakini kwa upande wa mchezaji atakwenda kuanza fullback namba 3 ni team captain Mohamed Hussein Tshabalala, na namba 4 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kuanza Joash Acheni Onyango, huku namba 5 atakwenda kuanza mwamba Henock Inonga Baka Varane. Lakini viungo wawili wa juu wa klabu ya soka ya Simba ya namba 6 na namba 8. Namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté aka Putini, ni mchezaji ambaye ana roho ngumu kweli kweli anapokuwa uwanjani. Na namba 8 wake, yani box to box midfielder, atakwenda kuanza Mzamiru Yasin Selemba. Ikumbukwe katika mchezo wa mwisho wa Simba ambao alicheza katika dimba la Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, mchezaji huyu alikuwa katika ubora mkubwa sana Mzamiru Yasin, kwa hiyo ataendelea pale alipoishia. Na kwa upande wa viungo washambuliaji wa juu watatu wa klabu ya soka ya Simba, yani namba 7, namba 10 na namba 11, basi kwa upande wa namba 7 atakwenda kuanza Pape Ousmane Sakho, huku namba 10 atakwenda kuanza mwamba wa Lusaka Clatous Chama, na nambari 11 ni Augustine Okrah the Magic, miongoni mwa wachezaji ambao wanatazamiwa kufanya mambo makubwa katika kikosi cha Simba. Na upande wa striker mshambuliaji atakwenda kuanza Jenerali Moses Phiri, mchezaji ambaye amekuwa na ubora na kiwango cha hali ya juu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunaona hata mechi yake ya mwisho Simba alipocheza Dodoma Jiji alifanikiwa kufunga bao na amekuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga magoli.
Kwa hiyo Jenerali Moses Phiri ndiye striker katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Primeiro de Agosto. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki. Je, Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.